Ngoma hatua nzuri ya pili inaanza. Dada Isla anajikuta anamkubali kinoma huyu mshikaji muhuni Anderson. Isla anajikuta anampenda kinoma mshikaji Anderson. Basi Isla akaa anakuja kumletea milkshake mshikaji Anderson, lakini mshikaji Anderson unaambiwa mshikaji kapinda kinoma, mshikaji hata ajali unaambiwa. Akawa anaikamata hii milkshake halafu anamwagia tu dada Isla. Hoya, ilikuwa sio poa. Kinachomkuta udada Isla ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel halafu karibu kuitazama hatua yake nzuri ya pili. My nickname, mimi naitwa Robote, na lil name, mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma hatua yake nzuri ya pili inaanza. Dada Isla kana kuja kumletea milkshake mshikaji Anderson. Manake Isla anasema anamkubali kinoma mshikaji Anderson, na Isla kana anaeleza kwamba mimi nilikuwa sina pesa nyingine ya kununulia milkshake kwa ajili yangu, kwa hiyo nimekununulia wewe tu, manake mimi nilikuwa sina pesa kwa ajili ya kujinunulia. Yani nakupenda kinoma Anderson, embu kamata unywe. Lakini mshikaji Anderson, mshikaji ni muhuni kapinda dunia nzima unaambiwa. Mshikaji akana ikamata hii milkshake afu anamwagia tu dada Isla, na ile anamuuliza dada Isla, kwa hiyo bado unanipenda? Huwezi kuamini dada Isla akawa anaumia kinoma, manake dada Isla ile kachafuliwa gauni lake alafu alikuwa amependeza kinoma. Mara ghafla mlango ukawa unafunguliwa tu hapa ndani na akana ingia mshikaji Darius. Darius ile anashangaa tu manake dada Isla kamwagiwa gauni vibaya unaambiwa, lakini muhuni chafu sio poa Anderson akana anamwambia Darius, kwa hiyo wewe ndio unamtunza udada demu wako eh? Haya njoo mjali basi, embu njoo mtunze tena. Huwezi kuamini dada Isla akawa anaumia kinoma. Dada Isla ile kakasirika makasiriko ya dunia nzima. Huwezi kuamini dada ile akaa anafungua mlango dada anatoka tu, lakini mshikaji muhuni Anderson akaa anamwambia Darius, sikia, wewe unampenda huyo demu wako na nimekuambia udate naye kwa miezi mitatu, cha kufanya nenda kamvue hizo nguo zake halafu mfulie na potea hapa ndani. Huwezi kuamini Darius ile kinyonge kinoma akawa anatoka tu. Sasa anapotoka hapa nje akaa anamwona udada Isla kumbe ataja enda mbali. Basi jamaa akaa anamuuliza, hai Isla uko sawa? Hauwezi kwenda darasani kama hivi, manake umevaa gauni nzuri alafu limechafuliwa kinoma na milkshake. Lakini dada Isla yeye hataki shobo kabisa na Darius. Anasema embu niache, embu usiniongeleshe miwe mkaka, unajua nakuchukia wewe. Lakini mshikaji Darius akaa anasema hapana, hauwezi kwenda darasani ukiwa hivi, embu kamata hii hudi yangu uvae ufiche uchafu. Lakini huwezi kuamini Isla akawa anagoma kinoma. Lakini mshikaji Darius ye anamjali kinoma dada Isla, akawa anaikamata hii hudi yake kibabe na akawa anakuja kumvalisha udada Isla. Dada Isla akawa anagoma kinoma, na baadaye Isla baada ya kulazimishwa akawa anavaa alafu ile anaondoka tu. Basi mshikaji anasema ha, embu atanipe namba yako ya simu. Lakini huwezi kuamini Isla kaondoka na huyu mshikaji Darius anashangaa tu. Kwa hiyo mwanetu Isla, yani umevaa hudi yangu alafu umeondoka bila hata kunipa namba. Wewe unajitia mjanja mwanetu eh? Okay poa, tutakutana mwanetu. Wewe si mjanja mwanetu. Dada Isla baadaye akawa anakuja kurejea huko hosteli. Huwezi kuamini dada Isla akawa analia kinoma. Dada anamsimulia rafiki yake huku analia tu. Anasema huwezi kuamini nilikuwa nimeenda kumpelekea milkshake Anderson, lakini baada ya kumpelekea akawa anaikamata ile milkshake afu ananimwagia tu. Da, yani ikawa inaniumiza kinoma, nikaa najihisi kama nadharaulika dunia nzima. Dada Isla anamsimulia rafiki yake huku maskini analia tu dada wa watu. Lakini rafiki yake na Isla akawa anampa pole kinoma Isla. Anamwambia Isla, embu usilazimishe mahusiano, embu achana na Anderson kama hakupendi. Lakini binti Isla akawa anasema rafiki yangu sasa ngoja, nataka kumchezea mchezo Anderson. Sasa hivi naenda kupendana ukweli na Darius. Yes, amesema ni date kwanza na ule mbo wake kwa miezi mitatu Darius. Sasa mimi naenda kupendana ukweli na Darius ili nimuumize Anderson. Ngoja, naenda kumkomoa Anderson ataona. Basi dada Isla huwezi kuamini alikuwa analia kinoma hapa chumbani mdada wa watu. Upande wa pili ni kwa mshikaji Darius amekaa na rafiki yake akiwa anasoma kitabu tu. Mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Huwezi kuamini kumbe ni udada Isla amekamata hudi ya mshikaji Darius ile amekuja kumrudishia. Basi mshikaji wake na Darius akawa anasema poa, isiwe tabu mwanangu Darius, ngoja niwaache nyi wawili mzungumze hapa ndani. Dada Isla akawa anaomba kuzungumza na Darius. Darius akawa anasema okay, zungumza. Basi Dada kana mwelekeza mshikaji kwamba unajua mimi nampenda kinoma Anderson, lakini Anderson yeye anandharau. Sasa mimi siwezi kuacha hizi dharau ziendelee. Cha kufanya mimi nataka ni date na wewe ili nimkomoe Anderson. Mimi nataka tujifanye tunapendana kinoma ukweli ukweli na wewe ili tumkomoe Anderson. Nataka na yeye mwenyewe aumie pia jinsi ambavyo mimi naumia. Lakini mshikaji Darius akanamwambia Isla, Isla hauwezi kufanya chochote kile ambacho kitamuumiza Anderson. Manake Anderson yeye hajali chochote kile mimi nakwambia. Isla akanamuuliza Darius, kwa hiyo umeridhika jinsi ambavyo anakuita wewe ni chawa wake? Wewe umeridhika jinsi ambavyo anakuita wewe ni mbwa wake, sio? Umeridhika jinsi ambavyo amekudharau? Sikia, hebu tufanye dili Darius, tujifanye kama mimi na wewe tunapendana kweli ili tumkomoe Anderson. Basi kweli baadaye mshikaji Darius akawa anakubali na wakawa wanapeana mikono, basi wanakubaliana na udada Isla. Sasa kilichobaki ni kujifanya wanapendana ukweli, yani ile hawafanyi content tena ili wamkomoe mshikaji Anderson. Siku ambayo inafuata huwezi kuamini, Isla pamoja na Darius wanajifanya wanapendana kinoma, wanatembea hapa chuoni wakiwa wanatabasamu kinoma, wanatembea hapa chuo huwezi kuamini wakiwa wana smile tu. Alafu kuna mshikaji anawarekodi wanafunzi wengine, ile wanashangaa tu, hao wawili huwezi kuamini sasa hivi wanapendana ukweli ukweli, wanafurahia kinoma, yani wawili wanakula pamoja, kila sehemu wanakoenda wako pamoja, alafu wanafurahia mahaba ya dunia nzima unaambiwa. Kumbe Isla pamoja na Darius hii yote wanaigiza ili wamkomoe Anderson. Huwezi kuamini wakiwa hapa ndani wakawa wanafurahia tu, wana vibe kinoma unaambiwa yani. Na huku upande wa pili ni kwa mshikaji Anderson. Anderson akaa anaona hizi clip, manake alikuwa amemtuma mshikaji aende kurekodi. Basi akaa anamuuliza, kwa hiyo hawa wawili sasa hivi wanajitia wanapendana ukweli, alafu na wewe ambaye nimekutuma ukarekodi ujinga, hebu njoo hapa. Anderson akawa anakasirika kinoma, kwamba unarekodiaje madrama kama haya? Yaani watu wanajitia wanapendana alafu unarekodi ujinga tu, alafu na wewe kameramani nitakutia miguu mio, wewe endelea kunengeneka kuda deki zako. Yaani muuni Anderson baada ya kuona hizi clip unaambiwa muuni kavurugwa dunia nzima. Ile akaa anasema sasa ngoja. Yaani hawa wawili wanajitia wamependana ukweli, sasa ngoja watajua hawajui. Na upande wa pili kwa Isla pamoja na Darius, huwezi kuamini wakiwa pandani wakawa wanaendelea kuburudika tu. Isla akaa anamwambia Darius, Darius, unajua Anderson alisema ni date na wewe mbwa wake kwa miezi mitatu, na sasa hivi tuko mwezi wa pili tu, halafu mimi najikuta na kuzoea kinoma Darius, sijui itakuwaje. Lakini mshikaji Darius akaa anasema usijali, wewe acha tuendelee kufanya mpango kama vile tunapendana kinoma, tuendelee kumkomoa Anderson. Na Darius pamoja na bibi Isla wakiwa hapa ndani wakawa wanaendelea kupanga mipango huku wanafurahia kinoma, yani huku wakawa wana vibe tu hapa ndani. Siku ambayo inafuata marafiki zake na Isla wakawa wanamwambia, si tulijua tu utakuwa unamkataa kinoma Darius, lakini sasa hivi umeshakubali. Lakini dada Isla akawa anawaambia marafiki zake, hapana, mimi na Darius tunafanya ule mchezo tu kwa ajili ya kumkomoa Anderson. Lakini marafiki zake wakawa wanasema, sikia, kuna falsafa moja hivi inasema mkiwa mnataniana taniana kwenye upendo ndio mnakuja kujikuta mtapendana kinoma. Lakini binti Isla akawa anasema hapana, marafiki zangu, mimi na Darius tunaigiza mchezo tu kama tunapendana ili tumkomoe Anderson. Na bibi Isla akiwa na marafiki zake, mara ghafla kwenye simu yake ikawa inaingia message. Hii message inasema bibi Isla aende akajiandae, bibi Isla aende akajilembe, manake baadaye bibi Isla atatoka pamoja na mshikaji Darius ile tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kupata dina. Basi dada Isla awe amependeza kinoma, huwezi kuamini dada Isla akawa anafurahia kinoma na marafiki zake, manake baadaye Isla atatoka pamoja na mshikaji Darius. Bibi Isla akawa anafurahia kinoma na bibi Isla akawa anakuja hapa hostel akawa anajilemba kinoma, unaambiwa. Na binti Isla unaambiwa kapendeza. Basi binti Isla unaambiwa kawaka, yani binti kapendeza mpaka utamtaka. Basi dada ile tayari kabisa anajua anaenda kupata dina pamoja na mshikaji Darius, na hii yote ili waendelee kumkomoa Anderson. Kwani baadaye dada Isla akawa anakuja hapa kwenye mgahawa na wanakuja kukutana na mshikaji Darius, na hawa wawili wamependeza kinoma. Basi wakawa wanakamata kamera ile wanarekodi. Mshikaji Darius akawa anamwambia udada Isla kwamba unajua sasa hivi tangu mimi na wewe tumeanza kudeti, basi leo tunasherehekea miezi miwili ya mimi na wewe kuwa pamoja. Huwezi kuamini Isla pamoja na Darius wakawa wanafurahia kinoma, na mshikaji Darius anamwambia maneno matamu kinoma udada Isla, na hii yote kumbuka anarekodi ili dada Isla amkomoe kinoma mshikaji Anderson akiona hizi video. Na baadaye Isla pamoja na Darius wakawa wanaendelea kuenjoy tu hapa kwenye mgahawa, basi wakawa wana vibe tu, nyama fulani hivi ni mingi unaambiwa, wanaendelea kula msosi hapa kwenye mgahawa. Sasa baadaye kaa inakuja bili, huwezi kuamini inakuja bili kama 300,000 hivi. Ha? Huwezi kuamini dada Isla kaa anashangaa tu, yaani tumekula chakula hiki tu afu unakuja kutuambia bili 300,000. Hiyo bili 300,000 inakuja kivipi? Huwezi kuamini dada Isla akawa mkali kinoma. Kumbe hii yote ni mpango umepangwa na ule mshikaji Anderson. Anderson baada ya kuona Darius pamoja na Isla wanajitia wanapendana, akaa anamtuma huyu kameramani kwamba akawapeleke pale kwenye mgawa, na baada ya kula Ije bonge moja la bili na ili washindwe kulipa baadaye waaibike. Lakini baadaye mshikaji Darius akanamwambia dada Isla, dada Isla usijali, bili tutalipa. Huwezi kuamini dada Isla pamoja na Darius wakawa wanakuja kutoa kadi ya benki, alafu baadaye wanakuja kulipa hii bili. Da, huwezi kuamini mpango wa Anderson wa kumwona bibi Isla pamoja na Darius wanaaibika wanashindwa kulipa unakuwa umefeli. Manake Darius pamoja na Isla wamelipa na wakawa wanaondoka hapa kwenye mgahawa. Na huko upande wa pili kwa Anderson, huwezi kuamini akaa anaona hizi video, alikuwa anataka kuona Darius pamoja na Isla wanaaibika wanashindwa kulipa, lakini huwezi kuamini wamelipa. Anderson akawa ana mind kinoma akiwa na washikaji zake, manake ameshindwa kumwaibisha Darius pamoja na Isla, ile akaa na mind tu, guys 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 guys, ndio nini hiki guys guys. Basi mshikaji Anderson unaambiwa kamaindi kakasirika, unaambiwa alikuwa anataka kumwaibisha Darius pamoja na Isla, lakini mshikaji Anderson kachemka na mshikaji akawa ana mind kinoma akiwa hapa ndani. Upande wa pili ni kwa Darius pamoja na Isla wameshatoka pale kwenye mgahawa, huwezi kuamini wameshalipa pesa yote na ile wanatembea kwa mguu. Lakini mshikaji Darius akaa anashangaa huyu dada Isla anahangaika kinoma, manake Isla kavaa vile viatu vya mchuchumio, basi vikawa vinamtesa kinoma dada kutembea. Mshikaji Darius akanamwambia Isla, Isla hebu toa viatu utembee peku, manake unahangaika kinoma kutembea. Lakini dada Isla akaa anasema hapana, mimi siwezi kutoa viatu. Lakini mshikaji Darius akaa anasema hebu toa viatu. Dada Isla akaa anagoma. Basi mshikaji Darius akaa anasema Isla, kama huwezi kutoa viatu mimi nakubeba na ile tunaondoka. Huwezi kuamini Isla akaa anabebwa na mshikaji Darius na ile wakawa wanakuja kurejea mpaka hosteli, na hao wawili wanaendelea kuwa karibu kinyama, unaambiwa. Dada Isla akaa anamjali tu mshikaji Darius. Darius pole, manake umenibeba utakuwa umechoka eh? Lakini mshikaji akaa anasema hapana, ni kawaida tu. Basi dada Isla akawa anamjali kinoma Darius, na Isla akaa anamuuliza Darius, uliwezaje kuruhusu vipi akina Anderson wanakutendea vile, wanakudharau kinoma? Na maanisha Darius eti nilimsikia, yani Anderson eti anakuita we Darius ni mbwa, na we Darius unakubalije kuitwa mbwa? Lakini mshikaji Darius akaa anamwambia Isla, Isla unajua umechoka kinoma, embu Isla nenda kaoge afu upumzike. Huwezi kuamini Darius akaa anakwepa kujibu swali la udada Isla mtego. Ikawa ni siku ambayo inafuata. Huwezi kuamini mshikaji Darius leo kakabwa kinoma na Anderson. Anderson anamuuliza Darius, we mbwa wangu nimeona pale kwenye mgahawa, nilikuwa nataka uaibike ushindwe kulipa pesa, lakini cha ajabu ukalipa hiyo bili kwenye mgahawa. Embu niambie we mbwa wangu umetoa wapi hiyo pesa? Huwezi kuamini Darius anadharaulika kinoma na Anderson. Lakini mshikaji Darius akaona leo mimi mwenyewe sifagilie unyonge liwalo na liwe. Basi huwezi kuamini mshikaji Darius akawa anakasirika kinoma, mshikaji akawa anamkaba kinoma Anderson, anamwambia babu, anamwambia oya babu, oya anko, anko sasa hivi usinizoee anko, sasa hivi nitakuzingua kinoma. Oya na ole wako upige simu kwa mamangu useme nimelipa ibili pale kwenye mgahawa. Babu, babu nitakupelekea vitasa babu, umeshanyanyasa vya kutosha. Sasa hivi mwanangu ukijichanganya babu nitakupelekea bomba. Oya nitakuvuruga familia. Familia sasa hivi mimi sicheki kuda deki zako Anderson, umeshanionea vya kutosha. Sasa hivi oya familia ukijichanganya, oya familia ukijichanganya sasa hivi nitakupelekea mikono, nitakupelekea moto familia, utachezea viganja familia, wewe endelea kunengeneka. Na ole wako umpigie simu mamangu eti kwa sababu anafanya kazi kwenu umtishie, yani nitakufanya kitu kibaya Anderson. Basi huwezi kuamini leo mshikaji Anderson kapigwa biti kinoma na Darius. Leo Darius kavurugwa hadi sio poa. Yani leo Darius unaambia mshikaji afagili kabisa unyonge yani. Darius akana ondoka anakuja kutembea huku mtani. Mara ghafla mama yake na Darius akana mpigia simu Darius kwamba mwanangu, hapa ndani ambako anafanya kazi huwezi kuamini madam kanitimua kazi. Lakini Darius akana mwambia mama, mama usijali, kama wamekutimua kazi hapo mjengoni, mama ondoka hapo mjengoni, hata kama wanakulipa mshahara mama ondoka, usikubali kuvumilia dharau. Mama akana uliza sasa mwanangu mimi nitaenda wapi? Lakini Darius akana mwambia mama usijali, mama mimi nitakutumia address ni wapi ambako unapaswa kwenda, usikubali kuendelea kukaa hapo ndani na kuendelea kudharaulika. Darius akana kata simu ile anasonga mbele, lakini huwezi kuamini Darius kachoka kinoma na ile akaa anadondoka tu. Na huku upande wa pili kwa bibi Isla akaa anapewa taarifa kwamba kule upande wa pili Darius kadondoka. Isla anampenda kinoma Darius, basi Isla akaa anakuja kumsaidia mshikaji Darius, na sasa hivi Isla anamjali kinoma Darius, unaambiwa. Yani hawa wawili wanaendelea kuwa karibu na basi hawa wawili wanajaliana kinoma hadi sio poa. Na Isla baada ya kumjali Darius, huwezi kuamini sasa hivi Darius anaendelea vizuri. Isla anasema nilikuwa naogopa kinoma nilivyoona umedondoka, nikaa najua hali yako itakuwa mbaya, lakini sasa hivi nafurahia manake naona Darius yuko poa. Na dada Isla kumbuka leo alikuwa amekuja hapa ndani hostel kwa mshikaji Darius, na Isla akaa anaomba apumzike hapa upande wa pili. Basi Kodi dada Isla akawa analala. Mshikaji wake na Darius baadaye akawa anakuja. Mshikaji wake na Darius akawa anamwambia, oya mwanangu, naona mwanangu uko na bonge moja la pisi. Oya familia, familia mwanangu ndio ujamaa sana mwanangu, na bonge la pisi kali la kwenda tu mwenetu. Mara ghafla dada Isla akawa anasikia akawa anaamka. Basi mshikaji akawa anasema hapana, mimi ngoja niwache tu muendelee kuzungumza, mimi naondoka. Kweli mshikaji wake na Darius akawa anaondoka. Na baadaye baada ya bibi Isla kupumzika, basi baadaye bibi Isla naye pia akawa anamwaga Darius, naye pia akawa anaondoka. Akawa anakuja kurejea huko hosteli. Hubi na yake na Anderson akawa anamuuliza Isla, Isla, mbona sasa hivi ni kama una furaha kinoma? Sasa hivi umeshaanza kudate serious na Darius eh? Embu Isla niambie rafiki yangu basi, manake amenituma nije nikuletee hii zawadi. Darius amesema nije nikuletee hii zawadi. Sasa hivi mmeanza kudate ukweli eh? Lakini dada Isla akawa anamwambia rafiki yake, embu tulia huko, acha umbea, mambo mengine hayakuhusu bwana. Embu mind biashara yako tu. Huwezi kuamini dada Isla akawa anafurahia kinoma hapa chumbani. Dada sasa hivi kasharetewa zawadi kabisa na mshikaji Darius. Ile dada anatabasamu tu, kavaibu fulani hivi, unyama ni mingi. Manake kalitoa hizi perfume, basi dada Isla anajipulizia afu zinanukia unyama kinoma yani. Dada Isla anajipulizia huku ana smile tu. Basi baadaye dada Isla akanajipulizia hizi perfume afu anavaa na kuja kukutana na Darius, wanatembea huko mtaani wana vibe. Oya, unaambiwa hao wawili sasa hivi wanapendana familia. Yani hao wawili unyama umekuwa ni mingi babu. Basi kila sehemu wanatembea wakiwa pamoja. Yani Darius pamoja na bibi Isla sasa hivi unaambiwa wana vibe kinoma. Yani hao wawili hili penzi babu limenyoka rula. Basi kila sehemu wako pamoja na wanafurahia kinoma unaambiwa. Basi hao wawili sasa hivi kila sehemu wakienda wako pamoja. Hao wawili sasa hivi wanajikuta wanatabasamu. Yani babu unaambiwa mpaka mtangazaji mwenyewe anatamani kutafuta mpenzi. Basi baadaye bibi Isla akawa anakuja kurejea hapa hosteli. Bibi Isla huwezi kuamini akikumbuka akiwa hapa hosteli akawa anatabasamu tu, akikumbuka jinsi ambavyo alikuwa anafurahia na Darius. Bibi Isla akiwa peke yake hapa chumbani naye pia akawa anatabasamu tu, na akawa anampigia simu mshikaji Darius. Hao wawili sasa hivi wanaendelea kufurahia, hao wawili sasa hivi wanaendelea kuvaibu babu. Yani hili penzi limenyoka rula, unaambiwa na penzi halina vipengele kabisa. Vipengele labda ulete wewe mtazamaji mwanangu, manake wawili wanapendana kinoma. Siku ambayo inafuata wanaendelea kuvaibu tu, wakawa wanakuja huku kiwanjani wanacheza mpira, wana enjoy kinoma kati ya Darius pamoja na Isla. Baadaye wakawa wanakuja kurejea hapa hostel kwa bibie Isla. Wakiwa hapa ndani wakawa wanaendelea kufurahia tu. Dada Isla akawa anamwambia mshikaji Darius, yani mimi nafurahia jinsi ambavyo mimi na wewe tunaendelea kuwa karibu. Mshikaji akawa anamuuliza Isla kweli, na dada Isla akawa anasema kweli mimi nafurahia kinoma tunavyoendelea kuwa karibu. Kwa hiyo leo utalala hapa hosteli kwangu eh? Lakini mshikaji Darius akawa anasema hapana, mimi nitaondoka baadaye, na wakawa wanaendelea kupiga mastori. Isla akawa anamueleza mshikaji kwamba unajua mara ya kwanza nilivyokuja hapa chuo nilikuwa napachukia kinoma, yani nilikuwa napachukia kinoma hapa chuo, sijui nilikuwa napaonaje. Mshikaji Darius akawa anasema ndio, jinsi ambavyo unaonekana we ni mnyama kabisa, yani we mnyamwezi, utakiwi kabisa kusoma kwenye hiki chuo, yani we ni bonge moja la mdada mzuri. Dada Isla akawa anamuuliza mshikaji, kwani mimi naonekanaje? Darius akawa anasema yani unaonekana kama ni mdada mmoja hivi wa bei ya juu, yani unaonekana kama ni mdada mmoja hivi wa gharama kinoma, utakiwi kusoma hapa. Na binti Isla akawa anasema hapana, mimi naweza kukaa popote pale na mimi naweza kusoma popote pale, mimi si mtu wa kuchagua kwamba wapi nikae au wapi nisikae. Basi huwezi kuamini udada Isla akawa anakasirika, akawa anasema afu Darius, nimekasirika ulivyoniita mimi ni msichana wa bei ya juu, nimekasirika ulivyoniita mimi ni msichana wa gharama. Darius, mimi naweza kukaa sehemu yoyote ile. Darius, mimi huwaga sichagui. Huwezi kuamini dada Isla akawa anajifanya amekasirika kinoma, anamwambia Darius, Darius kwanza hebu niache, Darius hebu ondoka, mimi nahitaji kuwa peke yangu. Yaani umeniambia mimi napaswa kuwa kwenye mazingira ya juu wakati mimi naweza kukaa sehemu yoyote ile Darius. Darius akawa anasema hapana, na samahani basi kama nimekasirisha bibi Isla. Lakini bibi Isla akawa anamwambia Darius, Darius hebu kwanza ondoka hapa ndani, mimi nahitaji kuwa peke yangu. Mshikaji Darius akawa anamuomba msamaha kinoma Isla, na Isla akawa anamwambia mshikaji Darius aondoke. Basi kweli mshikaji Darius akawa anaondoka. Kumbe dada Isla, huwezi kuamini dada alikuwa anataka kubembelezwa. Mshikaji baada ya kuondoka, dada Isla akawa na mind kinoma, yani yule anamwambia aondoke na yeye kweli kaondoka eti. Hata baada ya kubakia nibembeleze. Huwezi kuamini Isla akawa na mind anasema mimi nilikuwa nasema aondoke ili abaki aendelee kunibembeleza. Huwezi kuamini eti Darius kaondoka kweli. Yani huyu mkaka huyu ah. Huwezi kuamini Isla kana kasirika tu hapa hosteli. Baadaye marafiki zake na Isla wakawa wanakuja, wakawa wanamwambia Isla, Isla huwezi kutuficha chochote kile, manake sasa hivi si tunajua Isla unampenda kinoma sasa hivi Darius. Isla baada ya kutengeneza ukaribu na Darius ili mumkomoe Anderson, mimi najua sasa hivi unampenda kinoma Darius. Lakini Isla akawa anasema hebu niacheni, hebu mnanikera basi ngoja mimi niondoke zangu. Huwezi kuamini Isla akawa anaondoka hapa hosteli. Na huko upande wa pili ni kwa mshikaji Darius. Darius akawa anapiga story na mshikaji wake. Mshikaji wake na Darius Kana muona mbona kama kuna namna hivi Darius hayuko sawa. Basi mshikaji akana anamwambia Darius, Darius, mimi najua utakuwa unampenda kinoma sasa hivi yule mdada Isla. Manake nyi wawili mlikuwa mnaigiza mnajifanya kama mnapendana kinoma ili mumkomoe Anderson. Lakini ninyi wawili nimeshagundua mnapendana kinoma, Darius pamoja na yule dada Isla. Lakini mshikaji Darius akawa anagoma kwamba hapana, mimi ni rafiki yangu tu. Ila Darius siku akawa anawasa, afu nimeondoka kwa bibi Isla, sijui itakuwa anaendelea vizuri, manake nilikuwa nimemwacha tu pale hosteli kwake, alikuwa amesema anahitaji kuwa peke yake. Huwezi kuamini Darius ile akawa anawaza tu. Na mshikaji wake na Darius akawa anasema, Darius, mimi najua macho yako yanaonyesha kabisa unampenda kinoma Isla, embo nenda kamtazame ujue anaendeleaje. Basi kweli kumbe kwa upande wa pili bibi Isla amekaa peke yake pande hizi anawaza tu. Na mshikaji Darius akawa anakuja kumtembelea Isla, lakini kwa bahati nzuri rafiki yake na Isla pia akawa anakuja kwamba Isla, samani tumekukela pale hostel ukawa unaondoka. Lakini dada Isla akawa anasema hapana, mimi nahitaji tu kuwa peke yangu. Na mshikaji Darius akiwa amesimama hapa, basi dada rafiki yake na Isla akawa anasema ngoja niondoke Isla, afu nikuache uzungumze na Darius. Kweli rafiki yake na Isla akawa anaondoka na Darius akawa anazungumza na Isla. Darius akawa anasema Isla, samani pale ambapo ulisema niondoke mimi nikaondoka kweli. Lakini bibi Isla akawa anamwambia hapana Darius, wewe hata usiogope, Darius wewe hata usiwase, mimi nimekaa hapa nawaza tu, miaka 5 iliyopita mama yangu na baba yangu waliachana, afu walikuwa wananipenda kinoma mama pamoja na baba, alafu baba yangu alikuwaga ananipenda kinoma hata zaidi ya mama. Kwa hiyo baada ya kuachana, huwezi kuamini nikaa na misi ule upendo wa baba, manake baba yangu alikuwa ananipenda kinoma. Kwa hiyo mimi na misi ule upendo wa baba, ndio maana nilikuwa nimekuja hapa nimekaa peke yangu tu na ukumbuka ule upendo wa baba. Lakini mshikaji Darius akaa anamwambia dada Isla, usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako, mimi nitakupenda kinoma Isla na nitakuwa nakujali kinoma Isla pia. Basi huwezi kuamini mshikaji Darius akawa anamwambia atampenda kinoma dada Isla. Mshikaji akawa anamwambia atamjali kinoma udada Isla, akawa anamwambia yani atakuwa naye pamoja hatua moja baada ya hatua nyingine. Darius akawa anamkumbatia tu bibie na akawa anasema nitampenda kinoma yani. Na huku upande wa pili ni kwa mshikaji Anderson. Mshikaji ameshagundua kumbe sasa hivi Darius pamoja na Isla wanapendana kinoma ukweli. Hawa wawili waliambiwa wadeti miezi 3, afu baadaye dada Isla atakuja kudeti na mshikaji Anderson. Lakini kumbe sasa hivi Isla pamoja na Darius wanapendana kinoma. Na mshikaji muuni Anderson, mshikaji akawa anasema miezi 3 imeshapita na huu sasa ndio muda wa mimi kuwa na ule dada Isla. Ngoja ngoja nianze kucheza michezo yangu sasa. Na huku upande wa pili dada Isla akawa anakuja kurejea hosteli kwake. Dada anaingia ndani, mara ghafla anashangaa hapa hosteli kwake mshikaji Anderson huyu hapa. Ha? Dada ile akawa anashangaa tu unaambiwa. Lakini mshikaji Anderson akawa anamwambia dada Isla, Isla wewe hata usiogope. Isla hebu njoo. Huwezi kuamini rafiki yake na Isla akawa anaondoka na Isla akawa anaenda kwa mshikaji Anderson. Basi mshikaji muhuni kinoma Anderson akawa anamwambia dada Isla, dada Isla, mimi sasa hivi ndio nahitaji kuwa na wewe. Hebu kwanza tuondoke tutoke. Basi kweli dada Isla akawa anatoka anamfuata mshikaji Anderson, na Anderson akawa anakuja kumfungulia mlango wa gari dada Isla. Isla anakuja kuingia kwenye gari ya Anderson. Huwezi kuamini mshikaji muhuni Anderson sasa hivi anajitia anampenda kinoma dada Isla. Kumbe mshikaji ni muhuni tu. Na huku upande wa pili Darius alikuwa amekamata zawadi kwa ajili ya kwenda kumpelekea Isla. Huwezi kuamini akawa anashangaa Isla anaingia tu kwenye gari ya Anderson. Da, basi mshikaji Darius ile akawa anaondoka tu. Darius anaumia kinoma. Manake Darius alikuwa anampenda ukweli Isla, lakini sasa hivi Isla tayari kashaenda kwa Anderson. Na Isla akawa anakuja kurejea hapa hosteli. Marafiki zake na Isla wakawa wanamshangaa tu. Yaani wameshamwacha tayari Darius, wakati wewe na Darius mlikuwa mnapendana kinoma Isla. Isla sasa hivi umeshaenda kwa Anderson. Isla akawa anasema ndio, mimi na Darius tulidate tu ili tumkomoe Anderson na ili Anderson anipende mimi. Marafiki zake na Isla wakawa wanashangaa tu. Yaani wewe Isla utakachokipata kwa Anderson mimi nakwambia hautasahau. Wewe tulia, wewe utaona, ngoja. Huwezi kuamini marafiki zake na Isla wakawa wanaondoka na mwacha tu Isla hapa ndani. Na huko upande wa pili ni kwa mshikaji Anderson akana kuja kwa Darius kwamba Darius, mimi nilikwambia wewe mbwa wangu udeti na ule dada Isla kwa miezi 3 tu, wewe ukajimilikisha ukajifanya kama ule dada Isla ni demu wako. Sasa tayari Isla ameshakuja kwangu, nilikwambia udeti naye kwa miezi 3 tu, alafu baadaye Isla atakuja kwangu. Kwa hiyo mwanangu inakuumiza eh? Kwa hiyo mwanangu sasa hivi unaumia huko peke yako eh? Huwezi kuamini mshikaji Anderson akawa anamdharau kinoma Darius kwamba Darius, mimi na wewe tulikuwa tuna makubaliano kwamba udeti na ule dada Isla kwa miezi 3 tu, alafu wewe ukajitia mnataka kupendana kweli. Haya kiko wapi kimesha kulamba? Anderson akawa anamdharau kinoma Darius, alafu na ile Anderson akawa anapita hivi. Darius maskini ya Mungu amekaa hapa ndani anaumia tu. Manake Darius yeye alikuwa anampenda ukweli yule dada Isla, na Isla sasa hivi ndio tayari kashaenda kwa mshikaji tajiri muhuni Anderson. Na Anderson akawa anakuja kurejea hapa chumbani, Anderson yuko na wahuni wake. Basi dada Isla yupo karibu kinoma na Anderson, na bibia Isla yeye anampenda kinoma Anderson. Basi ile akawa anaenda kumwandalia maji, na baadaye dada Isla Isla kaa anakuja na maji ile tayari kabisa, anakuja kumletea Anderson. Kumbe mshikaji Anderson, mshikaji ni mkorofi kinoma, yani mshikaji hamjali kabisa udada Isla. Basi mshikaji akaa anamkamata bibie mkono anamkaba, yani mshikaji Anderson yeye hajali kabisa kuhusiana na bibie Isla. Mshikaji anamkaba, mshikaji anampeleka tu bibie anapotaka, unaambiwa. Yani mshikaji Anderson anamdharau kinoma dada Isla, anamkaba kinoma kwenye mkono. Dada Isla akawa anaona usinitanie, dada akawa anaondoka tu. Isla akawa anaondoka hapa chumbani kwa Anderson, amekasirika manake Isla alikuwa amekabwa kwenye mkono. Basi Isla akawa anakuja kukutana na Darius. Darius akawa anashangaa tu bibi ya Isla ni kama ana hasira kinoma. Darius akawa anasema Isla, hebu njoo tuzungumze. Basi kweli Isla akawa anakuja hapa hostel kwa Darius. Mshikaji Darius akawa anauliza Isla kimemkuta nini? Kumbe Isla alikuwa anadharaulika kinoma na Isla alikuwa anakabwa kinoma na mshikaji Anderson. Lakini Isla hataki kabisa kumwambia mshikaji Darius. Darius akitazama mkono wa Isla akawa anakuja kugundua kumbe dada amekabwa kinoma na Anderson. Mshikaji akawa anasema ngoja Anderson anijue, naenda kumpelekea viganja sasa hivi. Darius akawa anaondoka akiwa ana hasira kinoma, anakuja kwa Anderson, unaambiwa anampelekea viganja. Babu, unaambiwa leo Anderson alichezea viganja kwa Darius. Darius amekasirika kinoma, kwa nini Anderson kampiga Isla? Basi Darius akawa anampelekea viganja Anderson, unaambiwa leo Anderson alichezea. Babu, unaambiwa leo Anderson alipelekewa mikono hadi sio poa. Na Darius akawa anamwambia Anderson, ole wako umguse tena Isla, yani kitakachokupata hautoamini. Na mshikaji Darius akawa anakuja kwa Isla, anamuuliza Isla, yani Isla unakubalije mtu anakutesa hivi? Isla, mimi nilikuwa nakupenda kinoma na wewe ukaenda kwa Anderson. Haya, nenda kwa huyo Anderson wako. Lakini dada Isla akawa anasema ngoja nieleze. Huwezi kuamini mshikaji Darius kakasirika kinoma, anasema hebu potea hapa ndani, nenda kwa huyo mtu ambaye anakutesa. Wewe unanikataa mimi, hebu ondoka, nenda kwa huyo mtu ambaye anakutesa. Huwezi kuamini dada Isla akawa anaondoka. Na mshikaji Darius sasa hivi akawa anapambana, anasoma tu, mshikaji amekaa kinyonge kinoma. Mshikaji wake na Darius akawa anakuja kumwambia Darius, Darius, mimi najua unampenda Isla, hebu hakikisha mnakuwa pamoja basi. Lakini mshikaji Darius akawa anasema sasa hivi ngoja mimi ni focus na masomo tu. Na mshikaji Darius akawa anaendelea kupambana, mshikaji anasoma anaforce kinoma. Mara ghafla leo akiwa hapa ndani akawa anakuja huyu mzee. Huyu mzee akawa anasema mimi ni mwanasheria wa baba yako Sebastian Luka. Baba yako tayari ameshapoteza maisha na baba yako alikuwa ni bonge moja la tajiri, na mimi nilikuwa mwanasheria wa baba yako. Kwa hiyo mimi mwanasheria nimekuja kukukabidhi mali zote za babako, manake baba yako tayari ameshapoteza maisha. Na yote mshikaji Darius alikuwa anamsimulia huyu rafiki yake kwamba mwanangu, nimekaa hapa kinyonge, manake baba yangu ameshapoteza maisha na mwanasheria wa baba alikuwa amekuja kuniambia hapa chuo na tayari kabisa akawa ananikabidhi mali za baba. Basi mshikaji wake akawa anamwambia hapana Darius, usiogope. Darius, wewe cha kufanya sasa hivi endelea kusoma tu. Cha muhimu tayari mwanasheria ameshakukabidhi mali za baba. Na mara ghafla akawa anakuja udada rafiki yake na Isra. Rafiki yake na Isra akawa anamwambia Darius, Darius, huwezi kuamini Isra alikuwa amekuchagua wewe. Na we Darius, Isra akatuambia sasa hivi we Darius unamkataa kinoma Isra, sijui kwa nini. Mpaka Isra yupo kule ndani hostel, Isra hayupo sawa kabisa kwa sababu yako Darius. Huwezi kuamini Darius akawa anafunga safari anakuja hapa ndani kwa Isra. Huwezi kuamini dada Isra alikuwa anataka kuondoka kabisa hapa chuo ahame. Lakini mshikaji Darius akawa anamwambia hapana Isra, Isra mimi nilikuacha uende kwa Anderson, manake Isra wewe ulikuwa unajitia unampenda kinoma Anderson. Lakini Isra akawa anasema hapana, mimi nilikuchagua wewe Darius, manake Darius wewe ulikuwa na tabia nzuri kinoma. Darius wewe ulikuwa umenyoka, lakini Darius baada ya kuja kwako ukasema mimi niondoke na niende kwa Anderson ambaye namtaka. Ila ukweli mimi nilikuwa nishamkataa kabisa Anderson, yani mimi nilishamfukuza kabisa Anderson asikanyage kabisa hosteli kwangu, manake mimi simtaki kabisa Anderson. Na hivi ndivyo ambavyo nilimfukuza Anderson, kwamba mimi na Anderson sitaki kabisa mazoea. Mimi nimeshakuchagua wewe Darius, na mimi nilishamtimua kabisa Anderson yani. Na huwezi kuamini Isla. Isla kaa anakuja kumwambia ukweli Darius. Isla kaa anasema anampenda kinoma Darius, manake Darius kanyoka. Darius yeye hana kabisa tabia mbaya. Na Isla baada ya kumwona anampenda Darius haeleweki, ndio maana Isla alikuwa anakamata kila kitu kwenye begi anataka kuhama kabisa hapa chuo. Lakini baadaye mshikaji Darius akaa anakuja kumwambia Isla kwamba Isla, mimi mwenyewe nakupenda kinoma, yani Isla usiondoke hapa chuo, manake Isla mimi mwenyewe nakupenda kinoma. Basi mshikaji Darius ile akaa anambembeleza tu Isla hapa chuo unaambiwa. Na baadaye dada Isla akaa anamwambia Darius, Darius kama kweli unanipenda hebu nigee kisi. Basi mshikaji Darius akaa anasema hamna shida, hamna majoto, mimi kisi nakupa. Huwezi kuamini hawa wawili wakawa wanapeana kisi alafu wanaburudika kinoma. Isla pamoja na Darius sasa hivi hapa chuo wanapendana kinoma. Yani hawa wawili sasa hivi wapo kwenye mahusiano ya ukweli na hawa wawili wana vibe kinoma unaambiwa. Isla anasema nafurahia kinoma manake Darius sasa hivi umeshakuwa mfulana wangu. Na mshikaji Darius akaa anasema nafurahia kinoma manake sasa hivi Isla umeshakuwa mpenzi wangu. Basi hawa wawili wakawa wanafurahia tu. Na mshikaji Darius akaa anamwambia Isla, Isla mamangu amekuja hapa chuo, hebu twende ukamuone. Lakini bibi Isla akaa anasema hapana, nimevaa hiki Nguo kifupi, hebu nitafute gauni zuri. Lakini mshikaji Darius akaa anasema hapana, yani usihofie chochote kile, hiyo nguo fupi umevaa tu, lakini tabia zako hata haziendani na hiyo nguo fupi. Lakini bibi Isla akaa anasema hapana, hebu ngoja nivae vizuri ndio nikamwone mamako. Lakini mshikaji Darius akaa anasema hapana, wewe usiogope, yani wewe usipagawe, hivi hivi tu mamangu akikuona atafurahia, manake mamangu hana shida. Darius pamoja na Isla wakawa wanafurahia kinoma hapa chuo sasa hivi, hawa wawili wana vibe tu unaambiwa. Basi ikawa ni miaka kadhaa baadaye, huwezi kuamini mshikaji Darius hii leo anaenda kuhitimu chuo. Basi mshikaji huwezi kuamini amependeza kinoma, akaa anakuja kumtembelea bibi Isla akiwa hapa ndani. Hata bibi Isla naye pia leo anakuja kumaliza chuo. Huwezi kuamini hawa wawili wakawa wanakumbatiana, wanafurahia kinoma. Hawa wawili Isla pamoja na Darius wanamaliza chuo alafu wanapendana kinoma. Wawili wakawa wanakumbatiana afu ile wana vibe tu. Wameshamaliza chuo na tayari hawa wawili wameshakuwa wapenzi, wana enjoy tu mzee baba. Na ile wamekumbatiana ka vibe fulani hivi wanatabasamu, yani unyama ulikuwa ni mingi hadi sio poa. Babu babu mpaka mtangazaji unaambiwa natamani eti. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako hapo chini niambie, umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Vipi, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Dondosha komenti yako, funguka hapo chini kwenye komenti niambie. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah.